Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Mariamu Kinyamarura.
Dot connect. Dot connect.
Basi hatuna lingine, ni yale yale maswali yetu ambayo tutakuwa tunaelekeza kwa mzee wetu Hamisi Rola cha Donatien. Yuko hapa, bahati mzuri neema ya Mungu bado inamlinda na angali ulimwenguni. Mzee, ningetaka kufahamu kwa leo, kuna kitu ambacho niliwahi kusikia alafu sijapata majibu yake kama inavyotakiwa kuwepo. Mama Mariamu mnasema kwamba alipokuwa anapanda mbinguni, kuna mara anafanya siku mbili, kuna mara siku tatu, na wakati mwingine ulikuwa anatokana na Mungu atakavyotaka hata wiki akafika. Alivyokuwa anarudi, yeye binafsi alikuwa anajisikiaje? Alikuwa anafurahi kurudi au vipi?
Maelezo yake ilikuwa kwamba ni shida kwake kurudia duniani. Maana yake kule kwenye alikuwa akienda ni nafasi ya raha kupindukia. Alikuwa akituambia siwezi kuwaelezea sababu haviko huko. Nikiwaelezea vya kule sipati majibu huko. Na alikuwa akituambia hivi, yale ambayo Yohana anaandika kwa kitabu cha Ufunuo.
Yohana,
Yohana yule mwanafunzi wa Yesu mtume, yale Yohana anaandika kwa kitabu cha Ufunuo, alikosea, alikosa mambo ya kufananisha.
ndiyo. Aha.
Maana ya vitu vya kule na huku, vya kule haviko huku, huko juu mbinguni na huku ni tofauti.
Ndiyo.
Kuvieleza huku akakosa cha kupimia, akasema dhahabu na vingine vingine hivi.
Aha.
Alisema dhahabu, niliiona dhahabu ni kitu bure tu, hauwezi kulinganisha na vitu vya kule, vinapindukia kueleza hapa, sababu utaelezaje vitu ambavyo hawawezi kuvielewa?
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa, asante sana. Lakini nilisikia katika mahubiri yako sehemu fulani uliwahi kuongea kwamba kuna mhubiri fulani wa Tanzania ambaye alikuwepo Kongo kufanya injili, lakini kipindi anataka kurudi akamwagiza mke wake sijui na silaha yake na uwezo aliokuwa anajitumainia sana au nguvu za giza. Hiyo habari kidogo watazamaji wangependa kusikia ilikuweje?
Huyu mhubiri alifika kule, lakini alikuwa mhubiri mwenye kuchanganya mambo. Alikuwa Bukavu, akapitia njia ya Bela kwa kumaliza huduma yake pale Bukavu.
Ndiyo.
Na wakati alifika pale, Mungu akamfunulia Mariamu asema huyu ni mhubiri ambaye anairisi, ndiyo tumaini lake.
Nguvu za giza.
Na hiyo irisi ni kazi ya shetani. Irisi ni kazi ya shetani, si uwezo wa Mungu. Irisi lake ndo malaika anayotumainia. Sasa yule mhubiri alikubali ya kwamba ni vile, lakini nilipatia mke wangu apeleke asifike hapa, sababu najua huku Mungu anafunua mambo.
Alikubali baada ya mahojiano yeye na Mariamu.
Ehe, alikubali. Na Mariamu akamwambia ukifika utapeleka kwa wachungaji wa kanisa walichome.
Lakini vipi baada ya yeye kuambiwa hivyo, alirudi au hakurudi tena pale?
Hakurudi pale.
Alafu habari ya taa, mnasema kwamba kuna siku fulani mlikuwa mnaongea mambo ya kutoka mbingu na Mariamu akiwa anawadisia, lakini ikafika sehemu taa ikazima, kwamba mafuta yakawa yameisha. Siku hiyo ilikuweje?
Mariamu Kinyamarura.
Alikuwa angali kule Rutabura Mariamu. Wakati alikuwa akipelekwa huku peponi, sababu alikuwa anafanya wiki kwa wakati ule. Kipindi kile alikuwa anafanya wiki. Sasa wakati wa kurudia anaanza kutuelezea mahabari, na unajua kule ni mbali sana na vitu vingine vingine vya kusaidia mtu kimaisha.
Mahitaji mbalimbali.
Mafuta ikaisha ndani ya taa. Ilikuwa taa hii ya mkononi hivi. Mafuta ikaisha kwa wakati ule. Tukatingiza taa, mafuta inaisha. Sasa na maneno ngali mingi.
Mume wake akatoka nje kwenda kutafuta mafuta. Alipita pale kwa kijiji chao akupata mafuta. Sasa Mariamu akaomba ile taa, akaishika mkononi kutingiza hivi, tukaona taa inajaa, inajaa mafuta.
Mm. Muujiza huu.
Muujiza. Tukakesha ile siku mpaka asubuhi, hayo mafuta.
Mnayatumia hayo mafuta. Ndiyo.
Siku ya pili yake tena tulikesha na hiyo mafuta.
Mm. Ina maana mafuta ambayo yalikuja, tuseme yalitoka mbinguni, yalitumiwa muda wa siku.
Hatujui, si tuliona tu taa inajaa mafuta. Mbinguni hakuna mafuta.
Sawa sawa.
Mbingu ni mbingu tu ya nuru.
Ndiyo, ndiyo. Ah.
Mafuta ni ya huku duniani.
Mhm.
Na mtumishi, ningetaka nifahamu zaidi.
Ndio.
Hivi kabla Mariamu hajazaliwa, je, kuna utabiri wowote ulitokea? Kuna watumishi ambao walitabiri kuzaliwa kwake?
Hapana.
Mm.
Hilo siwezi kulieleza mama, sikuyasikia hayo.
Ndio.
Ah, okay. Ila
Yeye Mariamu ni mwenye kunipita miaka. Alinipita miaka ya kuzaliwa karibu miaka 10 hivi
aha. Okay.
mbele yangu. Na mambo yaliyopita mbele yake hatuwezi kuyaelewa, labda tu lazima tuambiwe na watu wengine, na hatukusikia kama kulikuwa matabiri.
Sawa.
Ni mtu mwenye alikuwa katika hali ya kawaida sawa na watu wengine. Lakini alikutana na Mungu anakuwa na mume.
Naomba kuuliza pia mtumishi, ni zeri kwamba mara nyingi wahudumu wengi wa kwenye maombi wengi mara nyingi huwa walikuwa ni wagonjwa, wakaumwa, wakaombewa pale, wakapona, miongoni mwao wanageuka kuwa wahudumu pale. Labda unawezaje ukatueleza ulikutana naje na Mariamu? Ulikuwa katika hali gani wewe mpaka ufikie kukutana naye, afu ukawa pia hata mtu wake wa karibu?
Mimi kwa wakati nilikuwa na kiu sana ya mambo ya kiroho, sababu mimi nilimpokea Yesu nina miaka 10 ya kuzaliwa,
Mariamu Kinyamarura.
nilikuwa ningali mtoto.
Naam, mapema sana.
Mm.
Sasa lakini niliendelea, lakini siyaelewa mambo ya Kikristo ni nini, Ukristo ni nini. Nilikuwa tu ningali hivi hivi tu, lakini naingia kanisani. Nilipofikia umri wa miaka 18 ya kuzaliwa nikabatizwa, na nilipobatizwa nikapata kiu nijazwe na Roho Mtakatifu.
Mm.
Unanisikia?
Ndiyo.
Naam.
Sasa nilipokuwa katika hali hiyo, naomba, naenda huku na huku kwa maombi, sijapata Roho Mtakatifu. Lakini siku moja tukiwa kwenye maombi, nikashukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Naam.
Nikasikia kiu yangu inaongezeka sana ya kazi ya Mungu.
Mm.
Nikapatana na wa vijana wengine waliokuwa na kiu ya kazi ya Mungu. Sasa wakaniambia hao vijana, kule juu kuna mama moja ni nabii, anapelekwa peponi tena anarudia na anazungumzia mambo ya mbinguni. Kweli tukashika njia twende kumuona. Tulipokuwa njiani, tukaketi chini ya mti, tukaanza mazungumzo, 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 tena tukashika njia. Kutoka kwetu na kufika kule ni sawa saa 4 unatembea kwa miguu kule kwenye Mariamu alikuwa.
Mm.
Wakati ule sijamjua kama ni nani. Tukafika wakati wa jioni, akatukaribisha.
Ndio.
Tulikutana ni mtu mwenye yuko kitandani pale, akatukaribisha, tukaanza mazungumzo. Kiwa kwenye mazungumzo, akatueleza pale mulikuwa chini ya mti njiani, mnapumzika kwenye uvuli wa mti, na mulikuwa mnasema hivi, mlikuwa mnasema hivi, mlikuwa mnasema hivi.
Mm.
Ndio mwanzo wangu wa kuelewa namna Mungu anavyosema.
Ndio.
Nikashtuka mimi. Kweli ni nabii wa ajabu.
Naam.
Yale yote tuliyokuwa tukisema pale njiani chini ya ule mti, Akatueleza, akatueleza, akatueleza bila kupita pembeni ya neno lolote.
Mariamu Kinyamarura.
Sasa mimi nikashikwa sana na hamu ya kushirikiana naye.
Na hamu.
Ndio mwanzo wangu huo.
Okay.
Sasa nikawa nikienda kule kufanya maombi, tunashirikiana, ananiambia maelezo, na alikuwa akipelekwa peponi anarudia. Tulikuwa tunakesha mpaka usiku na kucha, iko anasema maneno ya mbinguni. Ni huo ndio mwanzo wangu wa kushirikiana naye. Nilikuwa kijana wa miaka 18. Mwaka wa 60 ule tuliopata independence.
Yeah, asante sana. Kwenye kitabu cha Miujiza Hai kuna sehemu nimesoma mtumishi mwizi wa nyanya. Huyu mtumishi mwizi wa nyanya ilikweje mpaka mtumishi awe mwizi wa nyanya?
Alikuwa kiongozi wa kijiji kimoja.
Kiongozi kama mwalimu wa kanisa au kiserikali?
Ni kanisa.
Kidini. Sawa.
Sasa alikuwa ana nyanya zake za mshamba lake. Kuna sehemu yenyewe alitoa kuwa sadaka kwa kazi ya Mungu.
Eneo la shamba yake. Okay.
Sasa zile nyanya zilipo, kuna wakati moja akaenda kuchuna nyanya mle.
Akavuna 1 2 3. Ndiyo.
Ya kulisha kama jamaa yake kama nani.
Naam.
Ni hivyo. Sasa wakati alifika Abela, Mungu akamfunulia Mariamu huyu aliiba nyanya. Sijui kama mnaelewa.
Naam.
Ndiyo.
Ni hivyo.
Ina maana alienda kuchukua kwenye shamba ambalo tayari alikuwa ameshalitoa kwa Bwana, tena bila ruhusa ya wachungaji.
Kama nani?
Haya.
Ni yeye tena alikuwa kiongozi pale. Ni yeye alikuwa anavisimamia. Ni yeye alikuwa anavisimamia.
Sawa. Sasa kawaida kama tukifuata hapo, Mungu alitaka angeliomba ruhusa kwa ndugu zake wale Wakristo wengine au vipi, ili asionekane kwamba ni mwizi wa nyanya.
Angesema waziwazi kwa watu.
Aha.
Kwa Wakristo.
Sawa.
Angesema waziwazi kwa Wakristo.
Na
Lakini alifanya kificho ficho.
ndiyo. Na huyu mwingine ambaye anaitwa, nilimsoma, anaitwa Mmenenwa. Alikuwa na watoto kwenda kule kutahiriwa, kwamba kuna tukio fulani lilifanyika kule, Mungu akamwadhibu. Unatuambieje na hapo? Ndiyo, kwamba alikuwa na watoto kwenda kuwapeleka jando kule.
Mmenenwa walikuwa kwenye jando. Sasa
Mariamu Kinyamarura.
yeye Mmenenwa kule akaanza kufanya mambo ya ovyo ovyo na wenzake kule kwenye walikuwa. Ilikuwa sawa mwenyewe anakufuru. Alikuwa anasema maneno ya kutukana, mambo ya kiroho kwenye walikuwa. Sasa wakati sisi tunaomba, Mungu akatufunulia ya kwamba Mmenenwa amekufuru na Mungu amemwadhibu. Mimi nikashika njia niende kumwona Mmenenwa. Nikamkuta Mmenenwa yuko tabani kabisa. Kumbe ugonjwa unamfikia wa ghafla.
Naam.
Nikamwelezea, akakubali kweli nilifanya vile. Nilisema vile Wakristo wanaomba, wanaanza kusema kwa lugha mbalimbali, ili ni uongo. Hakuna Roho Mtakatifu.
Ndo Mmenenwa huyo.
Mwenyewe alikuwa anasema naye ni mimi hivi, na akanijibia vile. Kweli nilifanya vile kule kwenye tulikuwa. Na mimi nikaogopa. Akaambia wale wenzake hivi, ni tu maneno mtu anayo ya leta kinywani kwa kutaka kwake.
Ni kaufundi fulani mtu anafanya tu.
Sasa mkae vile niwaambie. Nikaanza kusema vile mtu anasema kwa lugha mbalimbali, nikasema wanasikia. Mnasikia ndio. Na ninyi fanyeni. Wakasema. Wakasema. Na mmoja hao anasema maneno yenyewe anakumbuka tu mu Kiswahili, ni vile wanafanya. Lakini msifikiri kuna Roho Mtakatifu. Na alikuwa mtu wa kanisa huyu. Kijana mwenyewe anaingia kanisani. Sasa mimi niliogopa sana. Nikaona mmenenwa, Mungu amempika kweli. Sababu pale kwenye tulikuwa tunaomba, yule mama aliyefunuliwa alikuwa mtu mwenye hajaelewa mambo ya Mungu.
Sawa sawa. Tukasema tumuombee, sijafikia mmenenwa. Tulitaka kumuombea msamaha, akatuambia niliona anakuja kuniambia hivi, alifanya dhambi isiyosamehewa. Hakusema neno lingine. Nikarudi.
Mariamu Kinyamarura.